Shai confirm, achana naye. And now, ladies and gentlemen, kina nani wamerudi?
Ndo hao.
Mambogi, Mambogi wenyewe, ama sisi ni mboga?
Ndo hiyo. Ndo hiyo. Ai, mboga, labda mboga ya wamama. Labda mboga ya wamama eh.
We, huyu ndio mboga ya wamama, mimi sio mboga ya wamama.
Ah, kwani?
Otherwise, ladies and gentlemen, welcome back to Zoeah TV. Yes, this is your YouTube channel of course, yenye unapenda coach ukiona wase kama
Melodramatic bana.
Yes, na mimi hapa Director Jean. Sasa tumerudi na New Year.
Yes.
Champe manze, New Year naona umeunga vibaya sana.
Bana, inaitangwa kwa unaona gym bana, lazima
Lazima kajibu kashike manze.
Bana, lazima unajua sasa the last year bana SG tulikuwa tumechapa, lakini bana this year bana hata mmeona mambo imechange.
Bana.
Unajua by the way kuna wasee wengine ninasikia wakisema ati si hata nyinyi mnaona mwaka ni mpya lakini shida ni zile tu. So mwaka sio ila kuanga shida, kumbe ni shida tu bado huwa zinakuandama eh.
Acha.
Bana.
By the way, mwaka mpya mtu afai kuwa na shida za 2025 manze.
Unafaa nini? Hata kwanza bro, kwanza kuna msee bado naona bado ako na nguo za 20.
We, kama umevaa nguo za 2025 manze, tupa.
Ako na nguo hadi za 2024, 2020. Yo, buda unajua unapataga hawa wasee wenye ati unasikia buda, unafikiria hii kiatu nilinunua lini?
Bana, ati unasema hiyo kuna mtu Ati 2018.
Unafikiria hii trouser nilivaa yo.
Unafikiria hii nguo niliuziwa na nani? Marehemu.
Ay, by the way, umefanya nikakumbuka kuna msee mwingine ashainiambia hiyo kitu kaa hiyo.
Imagine.
Ati hii nguo niliuziangwa na mtu 2018 na alikufa.
Na asha dead tayari.
Unafaa nini na nguo ya marehemu wewe kijana?
Manze hadi muchenji mademu manze, usikuwe na demu ulikuwa na 2025.
Bana, hata utajua aje style mpya imetokea.
Bana. Oh, so ni mwaka mpya, mambo mpya.
Mambo mapya.
Hata siku hizi unajua by the way kuna master dead dead zimetokea.
Ah, si ndio kuna mastingo zingine deadly deadly eh. Burukanga.
Unaona kaa burukanga.
Asikia burukanga si song.
Bro.
Bana ni style, ni stingo bana.
By the way, burukanga msifikirie ni song.
By the way, hata hii mwaka bado nabadilisha mama, so kama uko hapo nje na uko willing, hauna meno, unataka kurudishwa kuwa kashumpele shumpele kasichana Ukuja tu ni kurudisha tu kijana.
Unataka kuchenjiwa manze, kashunshu. Yaani manze, hii ni short manze, usikae na demo wa 2025.
Bana, usikae tu na demo wa mwaka jana bana.
Una get? Like tujaribu tu change kwa sasa unaona, unajua sasa hata hiyo burukanga venye imekuja, hiyo burukanga imenifunza kitu moja manze, lakini mwenye alitoa hiyo ngoma ni noma sana.
Hebu change bana. Hiyo ni ngori, hiyo ni ngori.
Juu kwanza ushaiona hizi challenge sasa mademu wamefanya akiwa wamekaa hivi ni kutingisha tu matiti, alafu hebu jaribu sasa hiyo speed ipunguze kwa TikTok, punguze weke 0.5 au
Acha, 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 bro. Unamwaga hadi bone marrow hadi kamasi.
Matiti tu peke yake imetosha kuku.
Hiyo imekutosha bro. Enda watch tu hapo, ingia hapo TikTok, IG bana, usearch Burukanga dance.
Manze, mwenye burukanga acha nikwambie kude chapeau manze.
Ulifanya fiti na msee mwingine bana hapo hivyo anaitwa Bensoul bana, wakiwa na nani, wakiwa na Tipsy Gee bana, wenye walitoa Pramba bana, mmeharibu nyumba yangu vibaya.
Pramba. Kwani kunaenda aje na nyumba yako na pramba?
Juu sasa saizi naona tu ati nakaa tu hivyo nasikia ati sijui nani amemwagiwa. Ni yo bro, unashangaa bana eh. Yani mtu amekaa tu hivyo ameona tu atutolee tu ngoma ya content ya ngwati.
Unashangaa.
Sasa unaona sasa vile tuna watchingi nginyo ati sasa ikiwa like the pornography hivyo sasa tunatolewa ngoma sasa wewe Ni ngoma lakini sasa kwa mind yako ina translatiwa inakuwa ngwati.
Bana, ikiwa ni nginyo. Maana usikia hadi Kuna mati fulani nimeingia ya Ronga.
Ni mbaya.
Hiyo time nilikuwa na hizo side. Alafu manze wameweka ngoma ingine yani lakini madirector wengine pia ukuwa ngori.
Madirector wengine bana.
Unapata manze msee ameweka, unaona, yani anaenda kabisa kabisa kwa anus yenyewe. Like in anus. Anaenda hapo na lens.
Yeah?
We, mimi ni director lakini siwezi fanya kitu kama hiyo.
Hata
I can never do such a thing because
Bana, kwanza wacha hivyo, kwanza wacha hivyo bana, niliiba jina yako. Saizi watu wananiita Director Milo.
Sasa wewe, hiyo si kuiba cause mi ni jini. Wewe ukiwa Miro, unajua wewe ni chai tu, wewe utakunywa tu, utakunyiwa tu.
Nitakunyiwa tu.
Wewe tu wamama watakukunywa.
Bana, na ndio hiyo ndio nataka this time with the Director Jini, hii mwaka mimi niko tu na resolutions mob sana.
Ba, sasa hapo ndo tunataka.
Ile kitu mimi nataka hii mwaka. Gym bana. Bana, nikitoshana kaa wewe. Nikitoshana kaa wewe.
Manze, Watu wapige gym.
Watu wa gym bana, watu huku hivi wakaona unhealthy bana.
Cause manze, kama upigi gym, Umeshikana, uko na mataya hapa.
Mtu ameshikana.
Kwanza wa mama manze.
Aya, aya, aya. Mi kwanza mimi story hata ukisikia nikisema resolution yangu ni kupata mama This year bana, mi asikuje na taya.
Bana. Imagine kupata wacha sasa, unajua kwa mademi Naeleweka cause unajua mama yeye akiwa pale jikoni anapika, anaonja chumvi, anaonja mafuta, anaonja sijui kitunguu kama imeshika.
Bana. Hapana. Hakuna kuonja siku hizi.
Alafu sasa yeye unaona saa mataya zikamea, lakini imagine kupata mwanaume na tumbo manze inafika huku.
Bana Bana, bana.
Hata nafikiria by the way
Wewe mwanaume usikae tena na kitambi.
By the way watu kuwa na kitambi upiga mechi aje? Hiyo kitu unishtua sana.
Unajua Sasa si last time bana, endeni muwatch nini, muingie hapo Zoeah TV bana, muwatch zile podcast tumefanya. Niliwaonyesha venye msee ako na kitambi venye anakula nanga. Mi sina kitambi lakini bro, niko na experience juu.
Experience ni ngori.
Bana, niliwaonyesha anaisukumanga demu Anaisukumanga hivi.
Unafanya hivi. Manze dema anakufanyia hivi. Alafu sasa Burukanga.
Kamzee kako tu burukanga. Yo.
Wewe huyu msee ni mchafu manze, sio?
Lakini bro, Usikae tena na kitambi, usikae na mwili imeshikana bana, na kuna Gym bana.
Jaribu manze hiyo. Watu waende gym. Watu waende gym.
Hata kuja hapo ni mtafute bana, niulize Milo, hii ni gym gani unaenda siku hizi unaunga? Msiseme sijaunga bro.
Shida ubaya huyu anaenda gym anakonda kuliko aunge.
Ah, zi mi ile kitu nafanyanga navaanga oversize.
Wacha nikwambie, huwezi enda gym alafu kule maharagwe na chapo ufikirie utaunga.
Ah, hapana, tena huwezi kula takataka.
Una vitu
Gachau alisema tunakula takataka. Mnakula takataka alafu mnaenda gym mnainua sijui nini.
Lakini Gachau pia saa zingine anatupima, unawezaje kula gramu 300 za waru alafu nasema tunaenda kwa gym? Unajua mimi msee nakulanga chakula ya fundi, usinione hapa. Mimi nikiwekelea kuku mzima hapa inaamka bila kitu.
Hadi mifupa bro, kwanza siku hizi huku hii Nairobi bana, kuku unakula hadi mifupa.
Unasafisha. By the way, hata niliona, unajua dustbin yetu nilienda kuchungulia manze, hakuna mifupa huko.
Bana. Unasema nini? Mimi niliona jirani ameingia hapo hivyo na kuku, mimi nikaongozea hadi hizo mabawa wapi?
Wapi?
Zile feathers, zile feathers zile.
Zile zinini? Zote shafinya.
Manyoya. Hizo manyoya. Ah, msee ni kama alichemsha hadi manyoya.
Sasa mzee, as we were talking, nataka sasa manze tuanze kuchambua sasa New Year resolution. Unajua hii ni mwaka mpya manze.
Bana.
This is 2026. Na 2025 manze tulikuwa tumesota. Unapata manze hakuna mado.
Bana.
But by the way, unajua hii Januari sijaiona Januari iko na pesa kama hii.
Ai, nayo hii Januari, unaona hii bro, hii Januari ya nini?
Januari iko na
Hii Januari ya 2026 ni fake.
Ya 2026.
Hii si Januari.
Hii si Januari.
Bro, Bro, how comes bana tuko na pesa na ni Januari bana?
Imagine leo ni 2021.
Date 21 na bana.
Hata sikuwa najua manze date zimekimbia aje.
Mi hata bada nilikuwa nafikiria wewe tuko mwezi katikati ya nini, mwaka katikati bana.
Mimi since day one ya Januari nimekuwa na do zimekuwa zikiingia.
Hii hapana. Wewe naye ukikuwa hapo ati unasema umesota na ni Januari, wewe ni kama bana uko na laana, Laana zinakufuata bana.
We sasa huko Kenya. Alafu sijui kama watu wamenotice even if tumelipa pia school fees. Msiseme ati oh hamuna watoi.
Bana, school fees imelipwa.
Tuko na watoi. Tumelipa fees.
Bana. Hii ndio maana nakwambia hii nini, hii Januari ni kaa fake bro.
Hii Januari ni fake.
Kwa sababu Wasi hakuna msee analia shida.
Lakini tuombe Mungu sasa Feb isikuwe Januari.
bana, Isikuwe tena, isikuwe Januari. Wacha kwanza, unajua tembo akisifiwa mgema huritia maji.
Bana, unaweza shtukia sasa
Msirudi tena tuanze kusifu Januari tena Februari kiturambe.
Feb sasa ikuji kuwe sasa inatufinya kutufinya.
Ai, Hapana, but hiyo tu ni a true nini definition that God anatufanyia mambo makubwa.
Mimi manze, my new year resolution.
tunaenda na
New year resolution yangu ni very simple. Manze ni kujenga life yangu kwanza. Unajua sasa story za kudate manze, ukishaanza kudate unajipatanga kuna venye unakuwa drained. Unakuwa manze life yako inarudi nyuma. But sasa mimi kama Jin hii mwaka nimesema najijenga kwanza. Alafu sasa ndo nianze kujenga matako, unaona? Yaani nianze kujenga mademu wengine. Kwani unashtuka, usipanue mdomo. Unajua the moment unapata do, unafikiria tu kutuma fare, alafu inakuliwa. Unafikiria manzee kupeleka demu yako out, wewe mwenyewe hujaienda.
Tunaongelea kujenga nini? Ni kujenga matakwa ama ni matako?
Okay, wacha tuiite matakwa ndio wenye wame overthink wasinini wasiendelee ku overthink, ni matakwa. So unaona vitu kama hizo. Like so in hiyo resolution yangu at least mi nikiweza pata tu mama mwenye ataniweka anipunguzie majukumu, haitakuwa very fine. Una get?
Mhm.
Like hiyo ndo vitu mi nafikiria.
But unajua siku hizi kuna mademu wanaweka wasee.
Mademu. Unataka kuniambia kuna dem anaweza weka msee?
Yeah, by the way, siku hizi kuna demu wa 20 years anaweka jamaa.
Madem manze, unajua kuna dem nimeona wa miaka 22 na ako na iPhone 17.
iPhone 17 ama gari. Msichana anaendesha Subaru hapo hivyo, acha Subaru unamkuta na CX-5 bana.
Lakini unajua siku hizi mambo ni easy tu, bora tu wewe kaa demu unatembea bila suruali, ukiinuliwa tu hivi unakuwa milionea. Kama huyu demu wa juzi umeona,
Unajua.
Huyu demu wa juzi anaitwa sijui Naipei, manze ameenda bila suru, na mzee ameona hiyo tako inatingika hivi akaguza kainua hiyo kitu mara hii mara that saa hizi mzee anakimbizwa anaitishwa 50 million.
Damn.
Yeah, so like you know hizi vitu hata video zake zimesambaa kwa mnet sana. But
How come sijapatana na hiyo kitu?
But mimi si I don't advocate that sana sana, msinishike vibaya ati oh, ati huyu jamaa ana support umaraya ama nini zi. But dem alitoka kwa nyumba hakuvaa suru, si ndio? Alafu amevaa nguo fupi, anajua kuna mafurumba nya. Then ameenda amelewa. Sasa baadaye anaanza kulaumu pombe, una get? So huyu mzee yeye alikuwa ametoka majua, kuna kutu zake, kuja ameona kitu anataka kuguza. Unasikia mzee alikuwa na wife na anamwambia manze, mimi niko na wife, wife yangu ataona.
Ah, god damn it. Nimecheki hiyo story.
Umeicheck?
Nimecheki.
So watu saa hizi wanateta, wanasema manzi, huyo jamaa sijui ashikwe, huyo jamaa asifanye.
Ati the guy should be arrested. Should be arrested na you guys you are dressing like trash.
Anaarestiwa for what? Msivae vibaya alafu mseme mtu anini.
Alafu tena muanze tena kuvaa ati sijui dem alikuwa mlevi. Mbona mnaanzanga kuwekelea pombe?
Mimi kwanza manze, usipite karibu na mimi ukiwa na matiti wazi, nitaguza.
Ai,
Usinipite tu na nyashi zenye zinaenda hivi kama maji kwa karatasi, Nitaspank manze.
hapana. Lazima nitakuza.
So
Bora tu wasee, mi kuna wasee waliniambia watani bail out. Bora niguze.
So mwache hizi stori zenu za kutu nini, msitu tempt. Unajua huwezi pelekea umbwa mfupa uirushie ikose kukurukia, itarukia.
Bana. Ai, Itarukia bro.
So hizi vitu manze, pia nyinyi mademu jifunze kuvaa, mademu jifunze kuvaa. Juu sasa juzi nilikuwa nauliza watu swali kuhusiana na hiyo story, nikauliza nao niambie kama msichana wa 25 years anaenda ndese, anatembea ndese,
Na huyo msichana ako na wazazi.
Unataka kuniambia sasa hawa watoto wenye tunazaa saa hizi, kama kale kasichana kangu sasa tutavaa aje utoto mtoto?
Kakiona hivyo.
Kakiona hivyo ati msichana by 2026 alikuwa anavaa ndese, anatembea ndese pa pa, si yeye sasa atatoa nguo zote kabisa.
Haki ya nani?
Nimeona wengine kwa mneti yangu ya Facebook pale John Tezoea, nimeona kuna watu wana comment wanasema ati siku hizi kwanza hata bra hatutaki kuvaa. Like It's crazy. Manze mumama anatembea bila bra. Eh? Enzi za mama yetu manze.
Sasa watu tutawafanyia nini? Ama hapa hivi ndo tunaenda tukiingiaje na jehanamu?
Unajua the problem ya Kenya pia inakuanga moja. The moment umefanya kitu ya upuzi ndio una trend.
Oh, okay.
Eh, ndio nini?
So they want to dress like nini ndio wa trend.
Sisi tutakuja hapa tumevaa Bro, sisi tumevaa fiti, tumedungia, lakini huwezi trend na umefanya content kama hii hata views upati.
Party bro.
Lakini ngoja tu saa hizi, hebu saa hizi toa mrija utembee hapa nje uone.
Aye, je, bro, unataka kuniambia nita trend bana?
Utakuwa milionea bro. Kwanza mwenye atakurukia kukushika kwanza.
Na msuu.
Unamsuu unasema mbona ulinishika?
Ah, ama nifanye hivyo usiku.
Uko na mi yangu nishakupea idea sasa, it's up to you.
Ushapewa idea wewe ni ukose kufanya Bro, hapo nje bana, umepea idea, msichana umepewa idea, sasa wewe ni ukose kutumia.
Ujue venye utaitumia.
With the resolution hata yako bana, wewe unatuwatch bana, hata wewe this year usikubali kukua the same bana, usikubali kukua the same bana.
Bana. Hii mwaka kuna cha kuwa the same.
Jaribu change, jaribu kuchange bana, eh?
Na pia Watu wa change na pia in terms, unajua watu wanazoea tuzoea TV wakiona kina Jin na Miro wamekuja kubonga, nafikiria tunakuja kubonga ufara ya wamama sijui na mdinyano na nini.
Jaribu hata kuchange bana. Bana, bro.
Sisi tuko na advice, tuko na vitu mingi za kufanya, na ndio nimefikiria kitu ingine imefanyika hii mwaka tu. Kuna msee wa Kiharu MP anaitwa Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro mzee mimi nimempenda sana. Yeye alitokea tu akasema manze wanafunzi kuliko muumie nini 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 nini, wacha fees kuwe 500 bob. Sasa unajua msee amechallenge ma MPs wote. Cause unapata kama shule za hapa kwetu, wacha tuseme hapa Kinoo, pata shule watoto walikuwa wanafukuzwa shule, school fees nini nini, Unashindwa ni nini.
Sana.
So saa zile tumesikia ati huko Murang'a ati watu wanalipa punch. Manze high school punch. Yaani unaenda na punch tu unaingia unasoma term nzima.
Punch bana, unaingia kidato unaendelea kusoma bana.
So nimeona ameanza kuchallenge ma MP wengine pia wameanza kushukisha prices, which is hiyo ni resolution poa.
Hiyo ni kitu poa sana. Na mwaka mpya bro.
'Cause unajua sisi tunachukia politician bila kujua reason. Unaona?
Reason bana.
Unapata mtu anasema huyu ni one term, sijui ni final term, sijui tunataka new leaders. But sasa at least tuko na kitu tunaweza ongelelea, una get? 'Cause hizi pesa kitambo zilikuwa zinaenda wapi?
Eh, bana.
Eh? Juu sasa kama mtu anaweza lipa punch na kitambo ulikuwa unalipa kitu kama 10K. Then hizi do zilikuwa zinakuliwa na nani? Kwa hivyo watu wamekuwa wakitunyonya mapesa manze.
Bana.
Pesa za umma. So
Hebu acha hiyo kitu hata kwa hao mapolitician wengine bana, wafanye hivyo waone kama Kenya haita change bana.
wafanye hivyo. Manze mkiacha corruption Mambo itakuwa fine kabisa.
In terms of education.
Hata hatutakuwa na issue kama hizo. So juu tushaingia kwa hiyo mraini ya politics. Sasa I know unaelewa venye mambo hapa Kinoo iko manze. Hii Kinoo ni ka kijiji tu kazuri, kamejipanga kivyake, kametulia.
Eh, bana.
Unasikia watu wakisema hii ni mtaa ya matajiri. Of course it is. But ukikuja kuangalia mambo kama mabarabara za kuingia mtaa, unaona kama pale Gindori, manzee huko kuna vumbi.
Bana. Vumbi mbaya sana.
Manze vumbi hadi imejaa hadi kwa ceiling, kwa vyombo. Unatoka tu kidogo unapata manze.
Bana, Unapata bana, unajua unaenda hata kubuy sukuma bana, unafikiria ati ni ya brown bana.
Wadau hadi ukitembea Gindori hata kama ni hau unatafuta, unatoka huko umechafuka, unakaa msee wa mjei. Manze watu wanahusika na hiyo barabara mchangamke jo. Unajua sasa najua wanategea 2026 hivyo ikienda kuisha wakuja watudanganye, watumwagie maji hapo na mchanga za takataka, ndio sasa tuwavotie.
2027 bana, ndo kutubribe,
This time round manze hakuna kuvoti juu ya kitu ya upuzi.
Zi, zi, zi.
Watu wakurangi barabara.
Eh, bana.
Hii ni kitu mnafaa mjue. So watu wanahusika manze, hiyo barabara ya Gindori mchangamkie.
Changamke bana, mfanye jambo huko bana.
Hapa manze, hapa ndo kuna
Sometimes hata tulilia ati sisi watu wakubwa tunalilianga hawa watoto. Hawa watoto bana, vumbi itawaua.
Hawa watoto. Hapo kuna shule, hapo kuna maduka.
Kuna shule hapo hivi.
Manze, watoto wakienda shule unapata vumbi tu zimewapiga.
Watoi tu ni wanagonjeka tu juu ya vumbi.
Homa manze, homa.
Juu tu ya kitu ya nonsense ati unaongojea sijui mwaka gani ifike ndio upewe kura.
Bana.
Hatukupei kura bana kama unaongojea hiyo kitu.
Tukupei, unajua hii story imenileta kwa huyu jamaa anaitwa Haron Njogu.
Hatukupei. Bana.
Haron Njogu, uliona venye alitengeneza barabara hapa Kinoo?
Huyo mheshimiwa bana, mi nimemsaluti vibaya sana. Bro, hebu ingia hapo Kinoo kwa tunnel bana.
Kwa tunnel.
Ulikuwa unapata magari zinakwama hivi. Nowadays hebu enda saa hizi uangalie.
Ukienda hapo manze, gari zinaenda
Hakuna gari zinaenda kwenda. Kwa nini? Kwa hiyo tunnel kulikuwa kumejaa mashimo bro.
Mashimo, ma potholes.
Wasee walikuwa tu wanapita hapo hivyo, lakini hawawezi fikiria ati wafanye jambo.
Hawawezi fikiria wafanye kitu.
Hebu enda saa hizi hapo hivyo.
Huyu jamaa
Bro, hadi maji ikamwagwa hapo hivyo.
Huyu jamaa anaitwa Haron Njogu alikuja tu na gari zake, alikodesha magari zikabeba mawe, mchanga zikamwaga hapo, akaleta sindiria wakasindiria.
Ile vumbi ilikuwa Bana.
Saa hizi manze gari zinapita shwa.
Gari zinapita poa sana.
Alafu akaona vumbi imekuja, nilimpata siku ingine ameleta lori ya maji na si moja si mbili.
Sasa mnasikia tu wasee wale waheshimiwa tunafaa kuweka ndani.
Akamwagia. Hao ndio watu tunafaa kuweka ndani, lakini nyinyi mkianza kusema oh,
Msee hayuko ndani but anafanya kazi na akiwa ndani
anafanya kazi kuliko mwenye ako kwa serikali tayari. Unashindwa sasa hii kitu hata alipewa ya nini? Anyway, alafu mimi hupenda
Mheshimiwa Haron Njogu tu big up tu penye huko.
Manze,
Tunakupenda tu sana.
Sana. Sisi kama youth manze tutasimama na wewe.
Tunakusupport tu sana.
Tutakusupport, tuta make sure
Tuta make sure bana umeingia.
Hata kama ni kutumia hizi media zetu kina Zoeah TV kina whatever, tutakusupport, tuta make sure manze hiyo vote umepata na umeingia kura.
Lazima, lazima kwa sababu, Tumeona kazi yako na tushakukubali.
'Cause tumeona kazi yako. Manze umetengeneza hiyo road, Ulifanya drainage ingine hapa juu ilikuwa imeshikana, sewage ukainini ukaitengeneza. Manze ile ulisaidia pakubwa sana, Zile stairs ziko pale Mama Ngina hapo kwa nini kwa Super Metro bado alisupport pakubwa sana, Ni yeye alisimamia zikajengwa hadi zikaisha, unaona?
Sana, sana. Sana.
Msee wa maendeleo Alafu unajua mi hupenda ku appreciate watu wote, ndio mtu asiseme kuna mtu nimeacha nyuma.
Sana.
Unajua hapa Kikuyu tuko na msee anaitwa Owen Ndong'o Wanjiku. Huyu Owen Ndong'o Wanjiku ni msee mwingine mkuu sana.
Sana.
Mi nimekuja kumkaribia siku moja, nikakaa chini nikareason na yeye, nikajaribu kusoma like sera zake. Msee ana mean vizuri to the people of Kikuyu. Kwanza mimi kuna kitu moja nilipenda. Watu hupenda kusema wasee hucheza pool wanakuanga warevi na wanakuanga watu wa kuuza bangi.
Bana.
But Owen alifanya hivi. Yeye alikuja akasema hawa watu wenye wanachukiwa au wanaitwa warevi au wanaitwa watu wamekosa kazi, akawaleta pamoja, akasema hawa vijana wangu ni nini naweza wafanyia niwaweke pamoja.
Akawakusanya akawaleta pamoja bana.
Akatengeneza kitu inaitwa pool tournament kwa kila ward ya Kikuyu. Sasa juzi ilikuwa date 3 of January, amekuwa na pool tournament kubwa sana hapa Kinoo. Si uliiona?
Niliona na wasee bana wakakamu wakajitokeza bana, wasee wakajuana, Wakasikizana vijana bana, hata tu kwa jua vijana wengine wako talented kufanya stuff zingine bana.
Ilikuwa na wakajuana. Imagine.
Hadi ikafanya ikaleta hii impact, wasee wakaanza kusema bro, if hii kitu inaweza leta hadi do, inaweza leta hadi do, mi nataka kujua kufanya hii kitu.
Inaweza lipa. Hadi do. Mtu alikuwa anapewa 15K bro, winner alitoka na 15,000.
Bana.
Eh?
Imagine a Gen Z youth kijana bana amecheza tu hivyo pool bana, amepatiwa 15K bana.
Unasema nini wewe?
Uniambie kama huyo kijana hata wai
Na unajua si ati walipea mtu moja, walilipa kila mtu mwenye aliparticipate.
Kila mtu Mwenye aliparticipate hapo hivyo.
Hiyo ni ishara ya kiongozi manze, ya Kuonyesha ye ana empower vijana, ana empower my youth. So saa zile sisi tunasema tunapiga siasa safi, wacha tuangalie pia viongozi ambao wanatujali, ambao wanaangalia masilaha zetu kama vijana. Tusikue tu wale watu tutakuwa tu hapo na kiherehere, ati unakuja unanunuliwa na shilingi 1,000, unauza kura yako. Hiyo utakuwa umekuwa kama ule jamaa aliuza urithi wake juu ya njaa.
Kwa vibe.
Tusikue mafara manzee. Halafu sisi kama youth manzee, make sure unachukua kura, una register kama voter so that ile time ikifika 2027, viongozi kama Owen hao ndio tunaingiza ndani, viongozi kama Njogu hao ndio tunaingiza ndani.
Yeah, bana. Wasee, na by the way, unajua ile kitu inakuanga tu sana na Kenyans and citizens, people like us, ile kitu tunakuwa tu sana ni kuwa judgmental and una judge then haujaangalia ile kitu. By the way, let me advise you guys, msikuwe tu mnaangalianga ile ubaya msee ashaifanya. Hebu angalia uzuri, Angalia uzuri juu unapatanga wasee wana judge na wana hate.
Ashaifanya. Angalia uzuri.
Unasikia msee anasema hapana, sijui anafanyanga nini, anafanya nini. Angalia pahali hiyo msee amekutoa, angalia pahali amesaidia mtoi wako, angalia pahali amesaidia kijiji yenu bro.
Community yako.
Sasa ukifanya hivyo, ukianza sasa kuleta hiyo mind kwa akili yako, ndo mnaenda mkiendelea juu. Sasa imagine bana, mi nilikuja kuinteract na vijana wengi kwa hiyo tournament.
Yes, si ndio?
Nilikuja kuinteract na wasee wengi bana, nikafanya job yangu ya nini ya cameraman vizuri bana, nikajulikana mimi na mambo ikakuwa fiti.
Na mambo ikakuwa fiti.
Sasa tunakosa mbona tu hate?
So vijana tuache hizi stori za kuja tunanunuliwa na shilingi 1.
Mbona tu hate bana?
By the way, let me tell you, na this is the best advice of this whole show. Usishangilie kiongozi mwenye anakuja na kupatia ngiri 1 ndio attend mkutano yake kuliko yule mwenye anakuja na kuambia mi wacha niwatengenezee hii barabara kama venye Harun alifanya. Mtu anakuja na pesa zake hizo 200,000 ama 400, anasema wacha ni empower vijana at least 50 wakuwe na hizi do kwa mfuko so that waende wafungue mabiashara, hii muji yenu ya Kinoo iendelee. Huyo ni kiongozi anafikiria vizuri kuliko unajua wewe nangetaka ngekuja na hizo 200 apatie kila mama 200 200, wakuje wamshangilie hapa, aongee, aende.
Angefanya.
Angefanya, lakini yeye alifikiria kaa kiongozi akasema hawa watoto wa Kinoo wenye wanapotelea kwa mapombe. Siku ingine tulikuwa tumepigana na pombe. Huyu mheshimiwa aliona akajua basi hapa ndio naenda.
Na by the way, msifikirie ati hiyo kitu ilikuwa tu ya maboys, hadi madem bana, mademu walikuwa wanacheza pool bana, na walipewa pia do.
Mademu walikuwa. Watu walishuhudia na walipewa pesa. And I can tell you that was the most successful event ishaifanyika hapa Kinoo.
Hiyo by the way.
Unajua saa zingine tunajidanganyanga ati wanasiasa wenye wako kwa serikali, unajua watu ni kutuibia, wanatuibia. 'Cause watakuja tudanganye na ngiri 1, ngiri 2, cause hiyo ni pesa ya kuiba. Of course hiyo ni maendeleo yako na hiyo ni future yako wameiba. Mtu hayuko kwa serikali but yeye mawazo yake manze inakuanga tu hivi. So guys, tumeongea mingi. Wewe chukua yako, jiekee hapo, ujue hii Kenya ni yetu na lazima tuibadilishe sisi wenyewe. Hakuna mtu mwingine atakuja kutubadilishia Kenya. Manzee, na nafikiri hapo ndo tutamalizia show yetu ya siku ya leo.
Bana, na nimalizie tu na kuadvise bana, kwa mtandao, hata ukiona ati sijui mambo uchange mambo, ati ukiona sijui akina Director Jean ama Milo wanakuja sijui kuongea sijui trash sisi tunawekanga trash na bado tuna advice. So Wewe ndo mwerevu, akili ni yako, so ile kitu utafanya una filter zile mzuri, zile mbaya unaweka kando, zile zitakusaidia Unazimeza.
Manze. Unaweka kando, unameza.
So usikuwe mjinga, Ni mbaya.
Sikuwe mjinga manze. Na pia msubscribe.
Na pia Na pia mfollow bana.
Ni mbaya. Ni mbaya manze.
Tupendane, Tupendane.
pale. Tukue tu kitu moja.
Adios muchacho.
Adios.